Naam, salamu alaikum.
Wasalamu.
Tulikuja hapa imamu wangu juzi, tumeona hali ya shida ya maji ilivyo, ndugu zetu wanavyopata maji. Imamu, hatujapata bado mfadhili, tunamwomba Allah tujalie tupate mfadhili tuwasaidie ndugu zetu kisima. Lakini watu wanasema maji yanakunywa. Imamu, wanakunywa.
Maji tunakunywa sisi.
Eh?
Na haya tunakunywa bila kuchemsha. Sisi tukishachukua maji kama hivi, basi jambo kubwa, bismillahir rahmanir rahim, tunakunywa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo kama wafadhili wapo, basi huu ndio wakati wa kutusaidia sisi watu wa maeneo haya, kwa sababu maji hatuna. Maji ambayo tunategemea kunywa, kuoga, kufulia na mahitaji yote ya maji yanapatikana katika maeneo haya.
Ndugu zangu wapenda kheri, hali ndio ipo hivyo, watu wanapata shida bado ya maji kama unavyoona. Juzi mimi nimefika na leo nafika tena kwa mara nyingine kwa uwezo wake Allah. Ndugu zetu wanapata tabu sana katika maswala mazima ya maji. Kwa hiyo tukasema insha Allah, na umbali ndugu zangu, kilima kirefu sana yani huku ndugu zangu, na ndoo kama unavyoona wa huku wa kule, ndugu zetu wengine alhamdulillah wanafua. Kwa hiyo lengo kubwa tupate kisima tuwasaidie hawa ndugu zetu. Hii ni mara ya pili mimi nafika sehemu hii na nashuhudia matatizo makubwa kuhusiana na zoezi la maji. Maji imekuwa mtihani mkubwa sana, na hapa kuna umbali ndugu zangu, umbali mrefu sana. Mtu anatoa maji huku chini ndugu zangu, kama unavyoona mandhari ya kule katika lile dimbwi, sasa unaanza kupandisha mpaka huku juu. Sasa bado hatujapata sisi mfadhili anaweza akasaidia katika swala dhima la maji, bado wallahi, bado imekuwa mtihani na umekuwa mtihani mzito sana ndugu zangu. Tunaomba sana inshallah tuwasaidie ndugu zetu. Maji ni kitu muhimu sana, lakini vile vile ni sadaka lijaria hii. Leo tunakuja huku kwa mara ya pili kwa sababu hatujapata mfadhili. Tungetamani kuja huku kwa ajili ya kuchimba kisima, lakini tumeshindwa kwa sababu mpaka sasa hivi hatujapata mfadhili anaweza akatoa mchango wake au akasaidia au akachimba katika maswala dhima ya maji. Kwa hiyo sasa tunachowaomba ndugu zangu, tunachowaomba sana tena sana, wallahi tupate kisima cha maji. Ukifanya kheri unafanya kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kukulipa. Wengine wajawazito ndugu zangu, wengine wazee, wengine wanahumwa, lakini sasa hawana budi, lazima watafute maji. Ah, Allahu Akbar, sio mchezo. Kwa hiyo we mtoto, we mtoto, mbona mtoto anapeleka maji kwao? Sio mchezo, katoa bondeni yale maji. Wewe ujambo? Mzima? Maji unapeleka wapi? Wapi nyumbani kwetu? Ah, pale nyumba ile pale ya kuku pale. Ah, kumetoa bondeni. Mnakunywa? Haya basi, haya inshallah. Mungu atakufanyia pesa. Watoto wanatoa maji kule bondeni wanaleta huku. Mtihani. Jamani, tunaomba kisima. Allah tawalipa mbali sana kule. Tunaombeni kisima, Allah tawalipa. Kisima cha pampu, Allah tawalipa inshallah. Shukran. Asanteni, afwan.